Kama ilivyo ada, Global TV tunaendelea kulifuatilia shauri namba 103 mkwaju mwaka 2018 kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam ni kuhusu upande wa utetezi kwenye kesi inayomkabili mke wa bilionea Erasto Msuya Miriam Mrita na mfanyabiashara Revocatus Muyella, ambapo umepinga kupokelewa kielelezo chenye ushahidi wa video iliyodaiwa kurekodiwa wakati wa mahojiano ya mtuhumiwa huyo na polisi. Kwa pamoja, washtakiwa hao wanadaiwa kumuua kwa kumchinja dada wa marehemu Erasto Msuya, Aneth Msuya, nyumbani kwake Kigamboni jijini Dar es Salaam tarehe 25 Mei mwaka 2016, huku ikidaiwa kuwa wakati tukio hilo likiendelea, mtoto wa marehemu alikuwa akishuhudia tukio hilo. Hii leo Machi 8 mwaka 2022 mbele ya Jaji Edwin Kakolaki, upande wa Jamhuri umewasilisha ushahidi wao uliobebwa na shahidi wa sita ambaye ni Inspekta Alistides Kasigwa ambaye ni mchunguzi wa picha mbalimbali zinazohusu matukio ya kihalifu na zile zisizokuwa na uhalifu, akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Genes Tesha, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Peter Kibatala. Wakili Tesha amemuongoza shahidi huyo kuanza kutoa ushahidi wake kwenye mahakama hiyo na kwamba ushahidi wake ulibebwa na vielelezo viwili, kimoja ni bahasha na cha pili ni tepu aliyodai ndiyo aliyotumia kurekodi mahojiano yake na ofisa wa polisi kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa kanda maalum ya Dar es Salaam SP Latifa Mohamed. Inspekta Kasigwa amedai mahakamani hapo kuwa Agosti 8 mwaka 2016 alipewa jukumu la kurekodi video ya mahojiano hayo na kwamba alitumia kamera yake ili kurekodi kila kitu kinachoendelea katika mahojiano hayo. Inspekta Kasigwa ameieleza mahakama kuwa aliamuriwa kwenda kituo cha polisi cha uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam ambapo aliwakuta askari David pamoja na Jumanne Malangahe na baadaye aliingia kwenye chumba cha mahojiano ambapo alimkuta mtuhumiwa wa kike pamoja na SP Latifa, ndipo akaanza mahojiano hayo huku yeye alikuwa akirekodi kupitia kamera yake na kwamba amedai kuwa mbele ya mahakama alitumia dakika 40 kurekodi mahojiano hayo. Alipoulizwa kuhusu mtuhumiwa akimuona atamjua, akadai kuwa atamfahamu na kwamba hapo mahakamani yupo. Ndipo akaamuriwa na wakili Tesha aende akamuoneshe mahakamani hapo, na akaenda kumuonesha upande wa washtakiwa na kumuonesha kwa kumnyoshea kidole, ambapo upande wa kushoto ndipo alipokuwa amekaa mshtakiwa Miriam Mrita. Inspekta Kasigwa amedai kuwa katika mahojiano hayo mtuhumiwa huyo alieleza kuwa angeweza kwenda nao Kibada Kigamboni kuwaonesha eneo la tukio na kwamba walikwenda mpaka Kigamboni ambapo huko alirekodi mahojiano hayo yaliyotumia takribani dakika 10 mpaka 15. Baada ya kumaliza mahojiano hayo, Kasigwa alirejea ofisini kwake na kuandaa nakala mbili kwenye DVD pamoja na tepu moja, akadai kuwa alizifunga vizuri na kisha kuweka saini yake juu ya bahasha. Shahidi Kasigwa ameiomba mahakama hiyo kupokea bahasha hiyo kama kielelezo, ambapo Jaji Kakolaki alipokea bahasha hiyo na baadaye wakili Tesha aliiomba mahakama hiyo imrejeshee tena bahasha hiyo, ambapo alirejeshewa na kumtaka shahidi huyo aifungue na aieleze mbele ya mahakama kilichopo ndani ya bahasha hiyo. Baadaye shahidi huyo alifungua bahasha hiyo na kutoa tepu ambayo alidai kuwa ndiyo aliyoitumia kurekodi mahojiano ya mtuhumiwa pamoja na SP Latifa. Wakili Tesha akamuhoji shahidi kwamba anataka mahakama hiyo Ifanye nini juu ya tepu hiyo. Kwa upande wa shahidi akajibu kuwa anaomba mahakama iipokee kama kielelezo katika kesi hiyo ya msingi. Kibatala alisimama na kuiomba mahakama hiyo isipokee tepu hiyo kama kielelezo kwa kuwa utaratibu uliotumika umekinzana na sheria ya ushahidi, ambapo amedai kuwa ushahidi wa tepu ni ushahidi na ni wa kielektronic ambao haujajitosheleza kwenye uwasilishwaji wake. Nikinukuu kile alichokisema Kibatala ni kuwa tulitegemea wakati shahidi anaongozwa angetueleza kuwa wakati anakwenda kurekodi kamera yake aliichaji au ilikuwa na chaji, na hakuieleza mahakama kama wakati anarekodi kamera hiyo ilikuwa ikifanya kazi vizuri au la. Katika hoja nyingine, Kibatala amedai kuwa sheria ya ushahidi wa kielektroniki kwenye kurekodi mpiga picha anatakiwa asiwe kwenye upande wenye maslahi na kesi hiyo, ambapo ameeleza shahidi huyo yupo chini ya mwendesha mashtaka wa serikali ambaye ni DPP. Hoja nyingine ya Kibatala amesema kuwa kuwasilisha ushahidi wa kielektroniki unapaswa kuwasilishwa kwa kiapo juu ya ushahidi huo na kwamba upande wa jamhuri ulipaswa kueleza kwenye maelezo ya mwenendo wa mashtaka. Baada ya wasilisho hilo, wakili Tesha alijibu hoja hizo kwa kudai kuwa shahidi huyo hakufanya kazi chini ya DPP bali alitekeleza majukumu yake chini ya mkurugenzi wa upelelezi, ambapo pia amedai kuwa hitaji la kiapo si la ulazima kwenye kesi hiyo. Baada ya mchuano mkali wa kisheria, Jaji Kakolaki ameahirisha shauri hilo ambapo amesema kuwa hadi kesho majira ya saa 3 asubuhi atatolea uamuzi mdogo wa pingamizi hilo. Kwa undani zaidi wa kila kinachoendelea katika kesi hii, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.